Start from here.
Hii ina nafasi mbili, kuwashukuru wale wanaofuatilia mitandao ya kijamii
There are two things: to thank people who are following us on social media,
na hapa kanisani wapo pia.
but also here at church.
Hata Mama Mloso yupo. Mama Mloso, unafanya vizuri sana.
And Mama Mloso as well. You're doing so well, Mama Mroso.
Tumpigie makofi tafadhali.
Let's clap for her.
Nchi nyingine ni Malawi pia.
The other country is Malawi.
Mungu awabariki sana.
May God bless you as well.
Mmekuwa mkitufuatilia vyema,
You are following us very well.
inapendeza.
It is pleasing.
Na Mama Mloso, Mungu ni utumishi unaufanya.
Mama Mroso, that is serving God.
Ni utumishi mnaufanya.
That is your servanthood.
Na wengine unaotufuatilia, Mungu akubariki sana.
And the other ones who are following us, may God bless you.
Ni utumishi unaufanya.
You are doing the work of God.
Na ukitoka hapa kafanye tena.
And when you come out of this place, do that again.
Na wewe usiofanya fanya tena.
And you who doesn't, please do so.
Sema amina.
Say amen.
Huyu binti kuna fedha pia imetumwa kutoka Oman.
This lady, there is some money that has been sent from Oman.
Mme wako yuko wapi?
Where is your husband?
Eh?
Leo hajaja.
Alikuja lini?
When
Alikuja Jumapili iliyopita.
Jumapili iliyopita alikuwepo.
Ndio.
Aha. Asante sana.
Thank you.
Wangapi wanamkumbuka binti huyu?
How many of you remember this young lady?
Huyu binti ndo aliyowatoa machozi watu hapa,
This is the lady who made people cry tears
kwa sababu alikuwa ametegemea kuikimbia familia yake
because she wanted to run away from her family
kwa sababu ya maisha.
because of the hard situation.
Unamkimbia mume
You're running away from your husband
kwa sababu ya maisha,
because of the tough situation you're going through.
kwa sababu ya maisha.
Because of the tough situation you're going through.
Na we mwanaume ulioko hapa
And you man who is seated here,
leo, taa yako ikawake uwe na fedha.
may your light shine so that you can have money.
Anasema alipotoka mahali hapa,
She says, when she came out of this place,
maana alikaa na viongozi wetu akina mama
because she sat with the elders of women, they talked to her.
wakazungumza naye, lakini alipotoka mahali hapa akapokelewa.
When she came out of this place, she was received.
Hebu niambie binti, ulipofika ulimweleza mume wako?
Can you tell me what happened next? Did you tell your husband what happened?
Ndio nilimweleza, lakini mwenyewe alipigwa na butwa, maanake hakutegemea.
Akapigwa na butwa, hakutegemea.
Ndio. Ndio.
Ehe, ikaweje?
Hakuamini kabisa na kuniambia kwamba hii hela ni kuna mtu kakupa tu labda umshikie.
Akasema labda kuna mtu amekupa hiyo hela umshikie.
Ndio.
Ehe.
Nikaambia hapana, ni Mungu kanionekania kanisani, nimepata huu msaada mume wangu.
Na ukamwambia hapana, ni Mungu amekuonekania kanisani ukapata msaada.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ehe, akasemaje?
Alitoa machozi, hakuwa na jibu la kunijibu.
Mwanaume akatoa machozi. Ehe.
Nilimweleza yote nilopitia hapa, akanielewa.
Akakuelewa.
Ndio. Akaniambia Jumapili itabidi twende wote kanisani.
Nipaone.
Ndio. Kiukweli Jumapili alikuja, tulikaa pale.
Mlikaa pale. Ehe.
Vile baba alivyokuwa anaita watu wanakuja hivi mbele, hamjui, na yeye ndio siku ya kwanza kufika hapa. Na yeye aliitwa akaja hapa.
Ehe. Na yeye nilimuita siku ya Jumapili.
Ndio alikuja hapa.
Ehe.
Kiukweli mume wangu hakuwa na kazi kabisa.
Hakuwa na kazi.
Kutoka ile siku Jumapili tulivyotoka hapa, kuna nyumba tumehamia hapo, hatuna hata wiki mbili. Yule baba hajaongea naye kitu chochote. Mimi katika kufanya fanya usafi kule ndani, mume wangu ni fundi ujenzi.
Kuna kitu fulani hivi cha kujengea, nikawa nimekitoa nimekiweka hapo nje. Maanake vitu vyenyewe vya kujengea alikuwa ameshavitoa kabisa, alishakata tamaa kabisa. Yule baba kuangalia akasema nina shida ya kujenga hapa, lakini fundi wake alimpa taarifa kwamba kasafiri. Akasema lakini mbona kama vile kuna mtu nimeona kuna kifaa pale cha kujengea, huenda huyu kaka ni fundi kujenga. Akamuita kuongea naye, akamwambia ni kweli mimi ni fundi kujenga. Akampa kazi.
Hora, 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 hora.
Hallelujah.
Ile fedha yako uliyomchangia imefungua.
The money you gave her,
Ndio, na kupitia yale mafuta tulopewa siku ya Jumapili yameenda kufungua. Mume wangu kapata kazi, na kazi yenyewe sio kwamba eti ya kulipwa kwa siku.
Ndio.
Yeye ndo kaongea na mwenye hiyo nyumba. Yeye ndo anafanya kwa. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa alonitendea. Na mume wangu anaendelea na kazi, kati ya kesho anaweza kaimalizia hiyo kazi, na kuna sehemu nyingine tena kamuonyesha inabidi tena ajenge.
Sasa kama una moyo mweupe
if you have a clear heart
na umesikia binti huyu amefanikiwa tena mbele ya macho yako, na uliona ukatazama mpaka ukatoa machozi,
and you heard that this girl has prospered in front of your eyes, you looked at her when she was testifying and you cried.
uliyemtolea machozi ametoka hapa akafanikiwa.
You cried. She left this place and she succeeded.
Mwenye moyo mweupe angesema hivi, amefanikiwa yeye leo, kesho ni mimi iliyo hai.
If you have a clear heart, she would have said, she has prospered today. Tomorrow it is my turn.
Sasa inapokea.
Say, I receive.
Sema amina.
Say amen.
Binti, umeanza biashara au hujaanza?
Have you started your business or not?
Biashara na mpango wa kwanza, nimepata kibanda hapa hivi barabarani.
Umeshapata na kibanda?
Ndio.
Yehe. Aliyekuwa anafungasha vyombo
The one who had put her things together
aondoke kwa mme wake,
to divorce her husband
aende anakojua yeye.
so that she may go where she knows.
Kesho anafungua kibanda.
Tomorrow she's opening up a small business.
Amepata kibanda.
She's got a small store.
Amepata flame mahali hapo.
She's got a small store.
Mambo yanabadilika.
And her story has changed.
Hata kama kuna wanadamu
Even if there are people
waliona wamekomesha familia hii
they saw that they've put this family to an end,
na amefika hatua ya mwisho kuondoka,
she's gotten to an extent of divorcing her husband.
Mungu anaanzia pale mwishoni.
That is where God starts.
Mungu anaanzia hapo mwishoni.
God starts at your end.
Mungu anaanzia hapo mwishoni.
God starts at your end.
Mungu anaanzia mahali ambapo ufahamu wako haufanyi kazi.
God starts where your human
Akili yako imefika mwisho.
brains have come to an end.
Elimu yako imefika mwisho.
Where your education has come to an end.
Ujuzi wako umefika mwisho.
Where your ability has come to an end.
Mungu anaanzia hapo.
Where God starts from.
Akageuze maisha yako. Glory.
Change your life. Glory.
Kuna watu wanapokea walipoketi hapo.
There are people who are receiving, who are seated in the...
Unapokea ulipoketi hapo.
Are you receiving where you're seated?
Unapokea ulipoketi hapo.
Are you receiving where you're seated?
Ageuze lililoshindikana katikati ya maisha yako.
May God change the unchangeable in your life.
Say, hey!
Say, hey!
Nimekuja na hiyo fedha,
Have come with that money.
mtachukua hapo mkabidhi mzee wa kanisa.
You will give it to the elder.
Mzee wa kanisa amkabidhi mhusika.
The elder of the church will give it to her.
Ni pesa imetumwa kutoka nje
It is money from outside this country.
ya kwamba wameguswa na hili tukio,
They have been touched by her situation.
ya kwamba mtu
That
Aliyekuwa
A person who
anataka kuondoka kwa familia yake,
wanted to get out of her family,
lakini kanisa likasimama na kuchanga kwa ajili ya mtu huyo.
but the church stood up with her and contributed a sum of money for her.
Leo anakwenda kufungua nini?
Today, she's going to open up a small business.
Na hiyo pesa aongezewe mtaji mkubwa, mambo yaende.
And she's going to be given that money from out of the country and her business will prosper.
Mlioko Oman, Mungu awabariki.
The people in Oman, may God bless you.
Na nyewe Waarabu, Mungu awabariki.
And the Arab people, may God bless you as well.
Mungu awatendee mema.
May God do you well.
Mungu awatendee mema.
May God do you good.
Na wewe uliokuwepo Jumapili ukalishuhudia tukio hili
And the person who was here on Sunday and saw this happening,
na umeona Mungu tena amejitukuza katika tukio hilo,
and you've seen God glorifying himself through this situation,
macho yako yakaone ya kwako.
may your eyes see your blessings.
Hivi umesikia hii point hii?
Did you hear this point very well?
Leo si umeona ya mtu mwingine?
Today we've observed other person's blessings.
Macho yako yakaone ya kwako.
May your eyes see your blessings.
Hey! Baba ulioko kule nyuma unanisikia?
The person who is behind there, you listening?
Macho yako yakaone ya kwako.
Your eyes see your own blessings.
Mama ulioko hapa, macho yako yakaone ya kwako.
The woman who is seated here, may your eyes see your own blessings.
Wewe unaonitazama, macho yako yakaone ya kwako.
You who is looking at me through social media, may your eyes see your blessings.
Binti ulioko mahali hapa, macho yako yakaone ya kwako.
Young ladies who are here, may you see your blessings.
Waimbaji mlioko hapa, macho yenu yakaone ya kwenu.
Choir singers, may your eyes see your own blessings.
Watumishi wa Mungu, macho yenu yakathibitisha ya kwenu.
The servants of God who are here, may your eyes see your blessings.
Macho yako yakathibitisha ya kwako.
Your eyes see your own blessings.
Ukaone ya kwako.
May you see your own blessings.
Ukaone ya kwako.
You see your own blessings.
Uone ya kwako.
You see your own blessings.
Thibitisha ya kwako.
May you prosper.
Pokea ya kwako.
Receive your own blessings.
Onyeshwa ya kwako.
May you be shown your own blessings.
Kakamata ya kwako.
Can you touch your own blessings?
Kamata ya kwako.
May you touch your own blessings.
Nenda kaone kwa jina la Yesu.
Go and see this being fulfilled in Jesus' name.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.